Utakuwa labda umeshawahi kumwambia kwamba pengine wewe unaweza ukawa ulikuwa bahati yangu lakini umepenya tu.
Yeah, anajua.
Anajua, lakini hujawahi kumwambia.
Ah, no, anajua. Mwenyewe
Kunakuwa kama ugumu fulani hivi.
anajua. Unajua tena mimi mwanamke. Mume wangu.
Dangote mume wako.
Huduma na maboresho ya stori, habari za michezo na burudani tunazitoa kwa bure kabisa. Ungana nasi sasa kupitia Relax na Chance Kivuruge.
Magi ni mdada wa aina gani labda kwenye mahusiano?
Ah, ni mtu ambaye ana wivu. Na wivu.
Una wivu?
Yeah! Mimi na wivu.
Wivu wa aina gani labda mfano?
Ah, mimi na wivu kwa mtu wangu. Na wivu sana kwa mtu wangu. Afu napenda. Yaani mimi nikipenda napenda.
Aha. Aha.
Yeah.
Ina maana utakagi labda kuchangia na mtu kushare?
Ah, kushare siwezi kukataa, lakini ni share na mtu ambaye ni muelewa, anajielewa.
Aha. Aha.
Yes, sio ni share tu kwa sababu ni dem tu afu ajielewi, no.
Kwa upo tayari labda kushare na demu yoyote labda ambaye pengine anaweza akawa anajielewa. Na ukizungumzia labda kujielewa unataka kumaanisha nini labda? Piskali kama piskali au labda anakuwa ni mtu tu ambaye pengine anaweza akawa anakuzidi viwango kwa namna fulani?
Kunizidi sijui kama naweza. Yes, kwa sababu kila mtu ana uzuri wake. Yeah. Nikimaanisha nini nikisema najielewa, yani kushare ni vitu vya kawaida. Na huwezi kumzuia labda bwana wako, mpenzi wako kutokutongoza. Hiyo ni kitu hakiwezekani. Yaani hakiwezekani. Afu wanaume ni watu ambao wameumbwa hivyo. Labda wanaweza kuwa ametamani basi tu. Na mwingine anaweza kweli labda anahitaji kukaa naye. Kwa wao huwezi kuzuia.
Aha.
Ina depend sasa ni demu gani ameenda kumtongoza.
Aha.
Tusiwe tukikutana barabarani tunaanza kutupiana sijui na maneno sijui nini.
Maneno.
Mimi sipendi.
Aha.
Tukikutana tusalimiane, tupige story fresh yani.
Kwenye maisha yako labda ya kawaida uhalisia, umeshawahi labda kuwa na ndoto ya kuja kuolewa kama mke wa pili hivi au?
Yeah, ikitokea.
Kwa maana kwamba inaweza ikawa pia kushare ni staili nyingine.
Mimi ikitokea fresh, sina ubaguzi kusema naitaka kuwa wa kwanza tu, hapana. Mimi hata wa pili kama mwanaume atani respect fresh.
Unajali sana kitu gani labda kwenye mahusiano? Heshima, pesa au inakuwa ni kipi labda?
Kwenye mtonyo baba hamna mwanamke anakataa, lakini mimi napenda respect, mwanaume aniheshimu.
Aha, lakini pia awe na hela.
Yes, akikosa no, awe na cha kukizi tu mahitaji yangu.
Mfano kama kiwango cha shilingi ngapi hivi? Mahitaji yako. Kwa namna ambavyo labda unaonekana mbele ya skrini ya kamera zetu, naamini kwa kukutazama tu mtu atakuwa anaelewa kwamba wewe ni mdada wa aina gani. Ni kama akishua fulani hivi. Hivi labda mtu ambaye upo naye kwenye mahusiano anakuwa anakutreat kivipi? Kwenye kuhakikisha labda anakupeleka sambamba na kule ambapo unapotaka kama njia hivi.
Ayu, yani sawa, lakini mi kwa mpenzi wangu nipo simple sana. Yes, mi kwa mpenzi wangu nipo simple na nasema nini kuni?
Labda yeye kama yeye ili kukumudu anakuwa anafanya kitu gani labda kwenye kukushawishi mfano?
Oh, okay. Kunimudu. Ni mimi mpaka unimudu inategemea. Inategemea. Lakini mi yani niwe labda nimekuwa mpole tu, yani nimeamua yes of course huyu wacha niwe hivi.
Hivyo. Aha.
Acha nimheshimu, nijiweke nafasi yangu, nijue huyu ni mwanaume, mimi ni mwanamke. Akiniheshimu, akinipenda, akinijali, akiwa ananisikiliza. Baby sitaki hichi, yes. Baby nataka hichi, yes. Amheshimu mamangu.
Aha.
Amemaliza.
Ukawaida wako labda kulingana na vitu ambavyo unakuwa unavifanya kama mwanasanaa, umeshawahi labda kutarajia kuwa kwenye mahusiano na msanii yoyote yule, au kwa sasa labda unaweza kuwa kwenye mahusiano na mtu ambaye anahusiana na mambo ya kisanii sanii?
Kwanza sipendelei. Yes, labda itokee tu nimempenda sawa, lakini asiwe sana amebobea sana kwenye usanii.
Aha. Ho. Yes, hapa ni Ga Power TV Online. Of course, subscribe, like, comment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Kama ndo mara kwanza kabisa unatembelea channel yetu hii hapa. Leo nipo na Magi, lakini kwa namna fulani tunamzoea kama Magi, pengine ana majina yake ambayo nimekutana naye huko mtandaoni kwenye movie. Hivi ni Magi nani tena vile kwa kutukumbusha kwa watu ambao labda pengine wanaweza katamani pia kukufuatilia?
Yo, andika tu yani kama unataka kunifuatilia Facebook, Instagram, TikTok. Natumia Mage Fatuma.
Magi Fatuma, lakini kwenye movie mbona ni kama kuna Magi sijui Bakari sijui ni hivyo, au nitakuwa nimekosea kwa namna fulani?
Yes. Kwa movie Huwa inakuja Fatuma Omari.
Fatuma Omari, yes Omari. Kwa nini labda vinakuwa vinatofautiana mitandao yako, lakini pia ukiangalia zile caption mfano za
Yes. Mage ni jina ambalo nalitumia kwa watu wengi ndio wanalijua. Nikiwa labda nimekuja huku nikiwa mjini ni Mage. Ila Fatuma Omari hilo ni jina ambalo ndo linaniwakilisha mimi kwenye kazi yangu.
Aha, uhalisi. Aha.
Yes. Linaniwakilisha mimi kwenye kazi yangu. Kwa ile nalitumia kwa labda kwenye caption tu, lakini sio eti labda nalitumia kwenye movie. Kwenye movie inaitwa hivyo, no.
Aha.
Labda
Utofauti wako labda na madada wa hapa kwa namna fulani unaonaje? Labda ukisema au ukiambiwa uelezee namna ambavyo labda unakuwa tofauti na madada wa hapa, unaweza ukasema labda wewe upo kivipi na wenyewe wapo kivipi, labda kipi wanatakiwa kukirekebisha ili mradi labda kukufikia kwenye level kama za kwako.
Kunifikia sijui. Yes, lakini
Unahisi labda unawazidi vitu gani labda kimtazamo?
no, hamna. Siwazidi chochote. Labda kwa mtu ambaye ataniona ndo atajua mwenyewe mimi nawazidi nini, lakini kwa mimi sijui nawazidi nini.
Aha.
Yeah.
Chocolate unamfahamu au?
Yes, namfahamu Chocolate.
Una muda gani labda unamfahamu Chocolate? Au leo ndo umekutana naye?
No, ni muda sana. Ni yeah.
Muda sana. Kuna namna fulani labda unakubali kazi ambazo anazifanya au?
Yes, namkubali anachokifanya. Namkubali.
Aha. Kwenye kukutana na Chocolate labda kuna mtu yote labda ambaye anaweza akawa ameplay party au mmechekiana tu mkakutana ili mradi mfanye kitu kama movie hivi?
No, kuna mtu.
Kuna mtu.
Yes.
Lakini kikawaida uwaga huna mazoea naye sana.
Yaani mimi sina tu mazoea na watu. Kiukweli hapo hususan mademo wa hapa. Sinaga, yani sinaga. Yani hapa sinaga rafiki, sikwambii eti rafiki yangu fulani, sina rafiki.
Kwa nini labda unakuwa huna mazoea nao sana?
Sipendi umbea. Mimi sipendi umbea.
Madada hapa wengi ni wambea.
Sijui ile sema mimi yani mimi popote. Yani sinaga rafiki, yani wa kike, yani kusema huu ni rafiki yangu sina, kwa sababu mimi sipendi umbea.
Aha. Kwenye uigizaji wako naamini kutakuwa na mtu ambaye anaweza akawa kama alisimamaga kama role model hivi kwenye kukushawishi kiasi kwamba ukaja kuingia kwenye movie na kutokea kwenye baadhi ya movie. Anaweza akawa labda ni nani kwa watu ambao wamfahamu?
Mimi kwanza alionishawishi mimi kuingia kwenye industry ya sanaa ya uigizaji. No, alikuwa ni boyfriend wangu. Nilikuwa, lakini sasa hivi no, asipo naye.
Ni ex.
Ndio alinishawishigi. Yeah.
Yupo hapa hapa au yupo Mambele au yupo sehemu gani?
Hayupo hapa, hayupo hapa.
Yupo Mambele huko.
Yes, yupo huko.
Alikushawishi labda kivipi kwenye kukusukuma inabidi uanze kuigiza au labda ulikuwa unamtazama alikuwa pia mwigizaji mfano?
Alikuwa anaigiza.
Aha. Anaitwa Dangote.
Yeah. Mume wangu.
Dangote mume wako? Mume wako
Nampenda sana kiongozi wangu. Kwanza ni bosi wangu, bosi wangu nampenda sana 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 sana.
ni bosi na ni mume.
No, sijaolewa mimi.
Unaweza ukawa au labda ni mchumba tuseme hivyo kwa namna fulani.
Niache niumbea. Sijasema. Nampenda.
Au labda yupo kwenye nafasi gani labda kwenye maisha yako? Ana play nafasi gani? Tofauti labda na ubosi.
Kubwa. Yaani ana play nafasi kubwa kubwa, tena kubwa kabisa yani. Yes.
Ina maana hata mtu akitenga watu wawili kama wanaume hivi ambao pengine unatakiwa kuwa nao kama kwenye kushare maisha hivi, afadhali uende na Dangote umwache mtu mwingine.
Ni mtu namkubali kiukweli tu.
Utakuwa labda umeshawahi kumwambia kwamba pengine wewe unaweza ukawa ulikuwa bahati yangu lakini umepenya tu.
Yeah, anajua.
Anajua lakini hujawahi kumwambia.
No, anajua. Mwenyewe anajua.
Kunakuwa kama ugumu fulani hivi.
Unajua tena mimi mwanamke. Yeah. Yeah.
Kwa kuna namna labda tunaweza tukaliwasilisha hapa. Mimi sasa kama mwanaume nikilizungumza hilo, ili mradi akutane nayo hiyo, kwa sababu wewe ni mwanamke huwezi ukazungumza.
Sitaki.
Au labda zinakuwa ni vitu vya inbox kule.
Yes, tukikutana naye basi ndio tunazungumza.
Aha. Leo na shoot hapa, nafikiri una shoot na kina Elmika.
Yeah.
Ndo mwenye mchongo huyo.
Yes.
Anasimama kama nani labda kwenye nafasi ya movie ya leo?
Amesema kama shooter.
Shooter kawaida, lakini pia ndo kama bosi au?
Yes, shooter director.
Movie yenyewe labda inaitwaje na inaenda labda kwenye channel gani mfano?
Movie, sorry, nitakuwa sijui. Movie sijui basi, sijajua title ya movie, lakini wanairusha kwenye channel ya Gatuso Wanyanga, yes.
Bado. Gatuso Anyanga.
Kwa hiyo ukienda kule utaenda kuikuta hiyo kazi.
Inakuwa ni ya uchekeshaji au ni movie serious?
Vyote vyote vipo, serious nani, comedian, vyote.
Umeigiza kama nani, labda main actress au
Kwenye ume sijajua kwa sababu
au kuna ambaye ndo anabeba movie tofauti na wewe?
sijui kwa sababu nimepewa, yani kama mi nimepewa tu.